Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na sakata ambalo limeanza kutrend huko mitandaoni. Bila shaka kama wewe ni mtu wa kuingia mitandaoni, basi obviously utakuwa umekutana na hizi picha zikiwa zinamuonyesha ASLEY na binti fulani hivi, ambaye huyu binti bwana alikuwa kama vile ni mtu ambaye anazungumzia sana kuhusiana na mambo ya mahusiano. Yaani alikuwa ni moja kati ya wadau ambao wanazungumzia mahusiano mitandaoni, na huyu sio mtu pekee ambaye anafanya hivyo, wapo watu wengi sana, na watu wengi sana wamejipatia umaarufu kupitia kazi kama hizo za kuzungumzia mahusiano, changamoto na mbinu za kufanya mahusiano yawe mazuri au kurudisha au kunogesha na vitu vingine kama hivyo. Yani in short ni kama makungwi fulani hivi, wanakuwa wana base zaidi kwenye swala la relationship. Sasa huyu pia alikuwa ni mtu wa namna hiyo, lakini pia vile vile kuna wadau kwa detail ambazo tumezipata za hapa na pale, inasemekana kwamba alikuwa ni flight attendant, yani ni wale wadada ambao wanafanya kazi kwenye ndege. Umeona bwana, hiyo pia ni detail ambayo tumeipata kwamba inasemekana alikuwa ni flight attendant pia, hiyo ni kazi yake nyingine. Sasa ukiachana hayo yote ni kwamba huyu dada kiukweli watu wengi sana walikuwa hawamfuatilii kwa ukaribu, lakini tokea hili jambo la ASLEY lilivyoanza kutrend huko mitandaoni, basi moja kwa moja amekuwa ni moja kati ya watu ambao ni very popular hapa Tanzania kwa sasa hivi, hapa Dar es Salaam by the way kwa sasa hivi, kutokana na kwamba watu wengi sana wamekuwa wakimzungumzia kuwa ni mtu ambaye amehusishwa katika video ambayo inasemekana kwamba ni video ya faragha ambayo yupo na ASLEY humo ndani, inasemekana hivyo. Na hizi detail bwana zimeanza kutrend tokea Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram alivyotangaza kwamba amepata connection, ambapo katika hii connection bwana ni connection ambayo inamuhusu ASLEY. Sasa hakuzungumza kwamba huyu dada pia anahusika katika hiyo connection, hapana. Lakini sasa watu huko mitandaoni wameanza kuunganisha dot, wameanza kuunganisha picha. Sasa inasemekana kwamba kuna kila mtu ana connection yake tofauti, au wengine pia wanadai kwamba connection ya hawa wawili at the same time. So haya ni mambo ambayo inasemekana kwamba ndo hivyo yalivyo. Umeona, yani inasemekana kwamba hivyo ndo situation the way ilivyo. So Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram aliripoti akisema kwamba bwana kuna connection ya Instagram akiwa anapeleka moto. Kuna connection, sorry, kuna connection ya ASLEY akiwa anapeleka moto, na akavujisha kipicha fulani hivi mixer mafuta na nini na vitu vingine kama hivyo. Alafu akaandika hapa chini, bwana kuda detki, mnalala mna raha gani? Bwana ASLEY ndani ya bonge moja la movie, ila anapeleka moto vizuri mpaka nimetamani nye. ASLEY anajua hana papara kama chuma cha chuma. Binti amelia mpaka amekaukiwa sauti. Kwa vile ni mwezi wa Ramadhani, sitaki kuharibu saumu yangu na kuharibia watu saumu zao. Nimeamua nisubiri, nitaposti siku ya Idi. Nyie mnaonaje? Ameuliza hivyo Mange Kimambi. Kwa hiyo Mange amedai kwamba ana hiyo connection na ataiposti siku ya Idi. Unaona? Sasa amewaachia hapa wadau maoni, na katika maoni hapa watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mtu amesema Mange mara tatu, tafadhali tuache kwanza tumalize Ramadhani. Wanaitwa Zuhura Nurdin ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Yereshi Vanilla amesema kwamba bwana jamani, dada Mange, tupo kwenye mfungo, hizi ni dhambi hizi. Haya, tukiwa tunasubiri kula daku unalipiaje vile? Ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Zuli TZ amekuja ameandika kwamba bwana posti sasa hivi usiku tule nayo daku. Haya bwana, kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, kwa nini uliposti video ya Gigi na hujui kwa rezma ya watu? Kama umeamua kuposti wewe posti tu, unaleta udini wa nini bwana? Kwa mtu hapa anaitwa Mrs Christopher Helen anasema kwamba bwana, hakuna bwana, hiyo kazi haina mwezi, maana sio wote Waislamu, tupostie sisi wa Kristo alafu Waislamu wasubiri mpaka Idi. Okay, kwa mtu mwingine anasema mbona hii okay, kuna kwa hapa comment ni nyingi, lakini kila mtu amekuja na maoni yake. Sasa huku mtandaoni bwana, watu pia wana maoni yao vile vile. Of course hii hapa comment nyingine ya Zai Msangi anasema kwamba hivi haya mambo yote yana maana gani? Mbona kama faragha za watu ni siri zao? Halafu huyu Mange, wewe ni Muislamu, usimwogope Mungu kwa mwezi mmoja tu. Mungu yupo kila siku na hukumu zake ni kila siku, hata watu wafanye vipi, hayo ni yao. Au wewe kwa Mwenyezi Mungu Umejitosheleza? Huna dhambi yoyote? Tumuombe Mungu atuepushe na haya mambo, kwa kweli dunia ilipofika. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba kiukweli hivi vichwa vya habari huwaga vinanitisha. Kwa mtu anasema bwana, hali ilivyo tulia, utasemea kwamba anafanya alivyotulia utazania anafanya kitu kizuri. Kwa mtu hapa amekuja amesema bwana, kiukweli kistaarabu tu tunaomba hiyo video usiposti, naomba utulie kama ulivyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa in short ni kwamba hii connection kwa mujibu wa Mange mwenyewe amedai kwamba ataiposti huko Idi, lakini huku mitandaoni bwana, kiukweli naona anawapa watu wakati mgumu sana, kwa sababu picha za ASLEY zimekuwa zikitrend sana. Umeona, sijui hata sasa hivi ana hali gani. Umeona, yani kuna picha nyingi sana za ASLEY zimekuwa zikitrend na watu wakiwa wanajiuliza na vitu vingine kama hivyo. Lakini ukiachana picha za ASLEY, kuna picha za huyu bidada naye pia zimekuwa zikitrend. Sasa hivi zimeanza kuambatanishwa na caption za Tessy Chocolate. Tessy Chocolate ni mzazi mwenzie ASLEY. Yani ASLEY na Tessy wana mtoto. Umeona? Sasa kuna comment ambayo aliandikaga Tessy, aliandika hivi kwamba ila nimsifie tu mume wangu kokote alipo, amepata chombo. Umeona? Hiyo ni comment ya Tessy. Sasa hiyo comment imekuwa ikiambatanishwa na hizi picha za ASLEY na huyu bidada. Sasa huyu bidada bwana ametrend sana, na tukipita katika page tofauti tofauti ambazo wameposti kuhusiana na huyu dada, kwa mtu akasema bwana nawatakieni Jumapili njema, wameweka video ya huyu dada akiwa anacheza. Kuna picha, kuna page nyingine hapa ameandika kwamba bwana da, bwana ila huyu ASLEY jamani nimestaajabu kwa kweli. Ameandika hivyo, alafu hapa akaambatanisha picha ya ASLEY na huyu dada tena. Katika hiyo page nyingine, kuna page nyingine tena wameposti picha ya ASLEY na huyu dada akasema kwamba bwana da, bwana ila huyu ASLEY jamani, kiukweli siamini kilichotokea. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana nimeambiwa bwana nimeambiwa kwamba kuna connection ya huyu jamaa. Hiyo page nyingine, kuna page nyingine wameandika kwamba bwana upo upande gani? Umeona? Wameandika hivyo kwamba upo upande gani, afu akaweka picha nyingi tu za huyu dada pamoja na ASLEY pia vile vile. Wakaandika kwamba haya, sema mwenyewe upo upande gani. Sasa hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo inavyosemekana, ukiona picha za watu kama hivi wanapostiwa sana au wana trend sana bwana katika mitandao ya kijamii, watu huwaga wana conclude hivyo kwamba inasemekana kwamba kutakuwa kuna connection. Lakini kuhusiana na huyu dada sijui nini kimetokea, haijulikani bado kwamba ni nini ambacho kimetokea, kwamba anahusika kwenye connection ya ASLEY au la. Lakini inavyosemekana kwa mujibu wa Mange Kimambi, yeye aliposti kuhusiana na connection ya ASLEY. Mwanamke ambaye ASLEY yuko naye hajasema. So hivyo ndivyo mambo yalivyo kuhusiana na hii connection. So jambo ndo liko hivyo, na comment zimekuwa nyingi bwana. Comment zimekuwa nyingi kupitiliza, lakini ASLEY amekuwa akitrend sana na huyu binti. So kama wewe pia una details zozote unaweza ukatuambia hapo chini katika comment section. Na hivi vitu tu kutoa kama angalizo ni kwamba unatakiwa ufahamu kwamba hairuhusiwi, umeona, kuposti video au picha za utupu. Picha za utupu na mambo ya kuposti mavideo ya faragha bwana haviruhusiwi kisheria. Unaelewa? Yani ni kosa kisheria. Ukifanya hivi bwana ni kwamba utachukuliwa hatua za kisheria. Umeona bwana, hivyo ndivyo utaratibu ulivyo hapa Tanzania. Hayo mambo labda yapo ya ruksa kuposti vitu kama hivyo, sidhani kama kuna nchi yoyote ambayo inaruhusu swala kama hilo. Kistaarabu kabisa haipendezi. Kwa hiyo natoa pia elimu kwamba hiki kitu au hivi vitu vya kuposti ma connection na nini haviruhusiwi. Unaelewa? Lakini niko hapa tu kwa ajili ya kuripoti kwamba kwa watu wengi sana wamekuwa wakiuliza kwamba nini kinaendelea kuhusu ASLEY au vipi, ni kwamba hakuna chochote ambacho kimesambaa mpaka sasa hivi kumhusu ASLEY, ila tu kuna hizo hint ambazo amezitoa Mange Kimambi kwamba kuna connection ambayo inamhusu ASLEY. Lakini pia kuhusiana na picha za huyu bidada wadau wamekuwa tu wakiposti, wameamua tu kumtrendisha kwa sababu na yeye pia haijajulikana kwamba kuna nini, lakini watu wameconclude tu kwamba inasemekana kwamba na yeye naye pia ana connection yake ime trend. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na wewe pia ukiwa kama mdau, nataka nikupe nafasi uzungumze chochote hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona.
Na pia vile vile bwana, hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.